Mimi nasema wanaua mpira wa Tanzania. Ngoja nitumie mfano huu. Simba amekosa ubingwa muda gani? Misimu minne. Unakumbuka alivyofanya vizuri klabu bingwa katika hii misimu minne, unakumbuka? Amecheza robo ngapi? Tatu na fainali. Hii huyu ndio mtu mwenye timu mbovu kuliko watu wengine? Hivi kweli ni sawa sawa?
Sio sawa.
Tatizo nini? Watu waache siasa. Yaani waupe mpira ruksa ufanye kazi. Umenielewa vizuri? Watu wamethubutu kutuambia igeni kwa Yanga, igeni kwa Yanga, igeni. Mimi nimesikia mpaka kutoka kwa baadhi ya watu ambao nawaamini. Narudisha swali kwako na wanaonisikiliza. Huyu aliyecheza robo fainali tatu na fainali moja, bingwa amepata hiyo? Bingwa amecheza hizo? Mwaka jana si ametoka makundi? Haikuwa muujiza. Hata maiki yako wewe haikumoji mtu kama muujiza. Si ndio? Ikitokea Simba ikucheza makundi itaitwaje? Tuache siasa, tupishe mpira ufanye kazi. Mimi ni mtu wa mpira. Mimi ni mwalimu kaka, nakurudia mara 10. Ukileta maiki yako mimi ni mwalimu. Kuna muda na uruhusu mpira ufanye kazi kama mpira. Sasa tatizo lililoko kwa Simba, watu wameimbishwa nyimbo sio zao. Umenielewa? Na ukaenda kusema kweli unakuwa chawa wa Mangungu. Hata mimi hapa nikisema kweli, kasome comment nitakavyotukanwa nitakuwa chawa. Watu wameacha uasilia katika mpira, wameimbishwa nyimbo sio zao. Na bahati mbaya nilitoka kusema muda fulani na ndugu yangu, umenielewa, nilimwambia hakuna watu wa hovyo kama influencer wa Simba. Mimi nakueleza my brother. Hawajui wanachokisema, hawajawahi kuhitaji na wanachokisema, na hawakujipanga wakati wanakuja kusema. Yaani influencer wa Simba anaamka asubuhi anasema Simba inashinda, Simba baada ya matokeo ikifeli anasema hakuna timu mbovu kama Simba, kesho akipewa maiki anasema Mangungu hafai. Kaka, unaweza kuimba nyimbo 20 kwa pamoja zikapata matokeo? Imba moja kwanza tumalize hii moja, ikiisha uimbe nyimbo nyingine. Ni baada ya mechi ya kimataifa imekwisha. Bahati nzuri mimi ni mkulima, nilikuwa niko kijijini. Sawa? Nikachukua mitandao ya kijamii ikiwemo televisheni yako na nyingine. Nikawa napitia, nikashangaa my brother. Mtu ambaye namuamini, naamini anafahamu mpira, akawa anapiga kelele. Sasa kocha amekuwa mwanga kwa sababu watu wengi wanapiga kelele wasizozijua. Sasa wanaopigiwa kelele si wako kisheria na wana haki, wanaona tutafute mlango wa kujificha angalau kupunguza ukali wa mwalimu. Ameondolewa kwa sababu ya kuficha maovu ya watu wengine. Umenielewa? Akuondoka mwalimu kwa sababu ya kufanya kitu anachokitaka. Mwalimu wa Simba ana miezi mingapi toka amekuja? Kuna mwalimu anaweza kuweka mfumo katika timu mwezi mmoja? Hebu nitafutie duniani nani? Mbona kuna muda tunavumilia, tunasema tumpe mitatu na kuendelea. Kwa nini kuna wakati tunataja mitatu na kuna wakati hatuitaki? Wakati tunaotaja miezi mitatu na kuendelea, manake mashabiki wote tumekubaliana tuivumilie timu. Mwalimu huyu angekuja mwaka jana wakati tulikuwa na slogan ya kujenga timu, angeondoka. Aha, kwa sababu tuliokuwa naye tulikubaliana tumpe timu ajenge. Tukarudi na slogan nyingine bila ya kujali tuko na yule yule au mtu mwingine. Tukawa tunataka mataji, tukamkabidhi jukumu ambalo hakuna mtu yoyote katika ulimwengu mpira anaweza kufanyaje? Kulifanya. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, mimi mwandishi, ni kuwa hawa watu wa Simba waache kuimba nyimbo sio zao. Sisi tuna katiba Simba A, tuna muongozo Simba B, tuna mila na desturi Simba tatu. Basi turudini humo tukaishi katika muongozo, katiba na mila na desturi yetu. Alafu humo tutaenda kukosoana. Bahati mbaya zaidi, hatuwezi kuijenga Simba kwa kutumia vyombo vya habari kwenda kukosoa. Simba ni miongoni mwa vilabu bora mimi naamini barani Afrika. Yaani hata ukimpa namba 5 unaona kuwa unampunja. Ni kutokana tu na numbers inamtaka akae nafasi. Lakini Simba inaweza kuwa klabu ya hovyo Afrika kama hizi siasa zitaendelea. Nataka nimalizie kukukumbusha, kama una swali jingine utanioje. Timu zote ambazo serikali ilitia mgongo kuziweka mgongoni ili kudosari timu nyingine zimekufa vibaya sana, hazina hali. Na Tanzania inaweza kutokea muda wowote. Umenielewa? Sio kwamba kutatokea jambo jingine. Huwezi, kwa sababu kuna muda mpira utataka nafasi. Hapa hapa Kongo kuna muda FC Vita walimlazimisha. FC Vita ni timu ya serikali tu. Haina tofauti na wenzetu wenye nembo ya Mwenge. Sitaki kutaja vilabu, sio kuonekana kaja kutaja watu. Umeelewa vizuri, wanadeka kwa serikali. Vita ikataka kumtoa TP Englebert Mazembe kwa fitina ambayo fitina hiyo hiyo naiona kwa Mohamed Dewji Mo. Lakini Vita ndo ikawa hoi mara tatu ya TP Mazembe, kwa sababu Mungu humnyanyua anayemtaka ni katika ridhaa yake na humshusha anayetaka. Uwezi. Yaani kuishusha Simba ni sawa na kupata dhambi my brother.
Nipokee swali jingine kwako, nilikuwa nasawazisha hilo.
Sawa sawa. Sefu, taarifa za Simba nyingi zimekuwa zikivuja hasa kwa upande wa pili. Huenda hii ndio tatizo ama changamoto kubwa ambayo inaitokea Simba, maana taarifa zao zinajulikana kabla hata hawajamaliza kikao.
Viongozi mnapokuwa mko pamoja hivi, alafu mkaletewa vita, msipotengeneza umoja wenu, kati yenu kuna mtu anajitetea kwa kuwa anatoa taarifa ili hao wakiondoka yeye aonekane mwema. Nimeeleweka?
Wanamichezo hawajakuelewa vizuri.
Sisi viongozi tuko 30, alafu sisi tumeletewa fitina, hatukuibeba. Sasa tukajadiliana kwa pamoja kwamba hii ni fitina tuitengeneze. Baada yake mi wa kwanza na hofu, tukiondoka tusiondoke kundi zima, mimi na kwa guest na nyinyi, yani mimi ndo naanza kutoa taarifa ili likitokea tatizo mimi nibaki. Sasa niutumie mfano huu nisitaje majina. Kuna mtu mmoja aliwahi kuiba fedha nyingi sana za TFF. Mtu wa chini yake akapima akajua muda unaokuja na mimi nitakuwa ni muhanga. Sasa mimi najiengua, mimi ndo natoa taarifa za huyu mwenyekiti wa TFF. Ulipokuja uchaguzi mwingine ukamchukua huyo mtu ukampa mamlaka makubwa. Kwa nini? Kwa sababu alitetea TFF. Kwa Simba iko tofauti. Yaani fitina inayokuja kwa Simba ni kubwa kuliko wewe unavyofikiri. Na inafanywa na Yanga na baadhi ya watu wasioitakia mema Simba, lakini wanayo mamlaka. Sasa tuache tusije tukakamatwa. Dunia imebadilika. Wakiniuliza nitasema mimi niliropoka tu. Sawa? Ili nijitetee. Sasa hawa baada ya kufanikiwa kuingiza fitina, sio virusi, Simba haina kirusi. Simba tumeimbishwa nyimbo ambayo sio yetu. Sasa kuna watu katika Simba wanafikiria hawa jamaa na nguvu walionayo na nyimbo hii tunayoimbishwa, mimi nikibaki hapa nilipo, vipi siku hawa wakiwa wanaondoka na mimi usalama wangu, ili nitengeneze ugali mimi ndo navujisha. Kwa hiyo wako baadhi ya watu wa Simba kwa kujiami tu wanavujisha haya mambo. Njia rahisi ya kutengeneza hili jambo, slogan ya Simba wanasemaje? Nguvu kutoka kwa sisi mashabiki wa kawaida. Nimesikia kuna watu wanasema tutaisusia Simba kuto kuingia. Bahati mbaya ratiba ya TFF na namba ya mpira, wewe uingie na usiingie, Simba watacheza. Umenielewa? Kama hutotumia wasaa wako kuifanikisha Simba, bado utalia tena kwa kukosa ubingwa, na utalia tena kwa kufukuza makocha, na utalia kwa kumuondoa Mo. Njia pekee inawasalimia pamoja. Tena sio viongozi afu hawajajua maskini. Sisi tuimbe nyimbo, viongozi wakisikia nyimbo hiyo hata mnafiki anaogopa kwenda kutoa unafiki. Mwisho nikumalizie katika hoja hii ulionambia. Kuna mtu mmoja mimi nampenda sana, lakini wakati ule alitumika vibaya, anaitwa Mkwabi. Mkwabi aliondolewa na Muhammad katika falsafa za lugha. Muhammad anasema kupanda na mtu jahazi ambayo anaitoboa anamuona ni heri nishuke maji mafupi kuliko yakawa marefu. Si tukaelewa kwamba Mkwabi wewe ni tatizo kwa sababu una udugu na Kilomoni na mambo yamekuwa mabaya. Sio, umenielewa brother? Mkwabi ni mtu kuna muda alikuwa analeta shida, lakini angalia ilivyo. Sababu ni mwanadamu, alikosea akarudi akatuambia jamani, hapana. Katika hili mimi nilikosea, lakini nataka tuwe wamoja. Tukatengeneza slogan yetu ya nguvu moja. Sasa si ndo tunapasa kutengeneza nguvu moja, alafu tupeleke ujumbe. Kwa pia wanachama na mashabiki wa Simba wanaodhani sisi ni mamluki, mimi nasema hivi, kwa mujibu wa katiba Simba tulifanya uchaguzi, akashinda aliyeshinda, na sheria za FIFA haziruhusu kufanya mageuzi yoyote. Basi labda uitishwe mkutano wa dharura tukaseme ya mambo yetu. Tofauti na hivyo, tunapoendelea kupiga kelele juu ya viongozi ambao wapo kikatiba na kutoka hawawezi, ndo tunateketeza timu yetu. Jamani, mimi ndo napenda ujue timu. Sitaki unafiki. Mimi sitaki kukaa kumuonyesha kidole kiongozi yoyote ya Simba kwa sababu katiba imewaelekeza kuwepo walipo leo, sio hiari yetu. Itawaondoa wakati utakapofika. Naam.
Vipi kuhusu 10% ambazo zinazungumziwa ziko upande wa Simba? Yaani kwamba kuna baadhi ya viongozi wana wachezaji wao ndani ya Simba na ndio inapelekea performance ya wachezaji mmoja mmoja kushuka, kama watataka wao ishuke ama ipande. Hizi taarifa ziko vipi, na kama zipo inabidi tufanye nini ili Simba irudi kwenye hali yake?
Inawezekana hili jambo likawa la kuchekesha kwa sababu saizi timu haiko kwa Friends of Simba. Hamna mtu yote anaruhusiwa kumiliki mchezaji. Mchezaji wa mwisho binafsi Simba aliletwa na magoli. Alikuwa Clatous Chota Chama kutoka Power Dynamo. Amekosa mishahara minne, magoli akamlipa akamleta, na baada yake mchezaji alipoperform akaambiwa sio mali yako. Umenielewa? Saizi timu iko chini ya Mohamed Dewji. Hizi nyimbo unaona zinatengenezwa. Nizungumze hekaya moja. Hii hekaya nadhani inaweza nikafahamika. Shaaban Robert kwenye hekaya yake moja anasema kuna mti ulipaza sauti, jamani tunakufa. Miti mingine ikasikia, kilio hiki cha kilio gani? Ule mtu ukaulizwa umeona nini? Anasema nimemuona binadamu anashoka anakuja kutukata. Hebu nisikilize vizuri.
Anachoka anatukata. Mti mkubwa mkongwe ambao unajua tabia, ukasema mwanadamu ana tabia ya kuumwa na tumbo, inawezekana anakuja kuchimba mizizi akajitibu, kwa sababu si ni tiba kwa mwanadamu. Ila mchunguze mwanadamu kamshika mwenzetu. Mwenzao ni nani? Kwenye shoka inakaaga nini mnaita mpini? Mpini ni mti. Akamwambia ndio kamshika mwenzetu, miti ikasema tumeisha sasa. Yaani kama mwenzetu kakang'aniwa, si yote tunakwenda chini. Maana yake jamii yoyote ile ukichukua mmoja wao ukamtengeneza kuwa upande wako, ni hatari kubwa. 10% katika sehemu ambayo inaishi kwa 100% ni jangwani. Sasa pokea hii kama ulikuwa hujui. Sasa hizi Faisal Salim kwa kawaida ya Mpemba huwa hawezi kushika nyama nguruwe hata kwa bunduki. Lakini Faisal saizi ukimtajia Yanga na nguruwe anaweza akala nguruwe. Kama una uwezo ukamfuate wale kina Shishimbi, sijui kama ndio, kama una uwezo ukawafate kina Dijuma waulize, hawana hamu ya kuiona klabu ya Yanga. Kwa sababu klabu ya Yanga mara hii imeweka kiongozi maskini kuwahi kutokea kwenye miaka 20, ndio namba moja alikuwa yeye. Mimi na wewe tunapozungumza hapa anasema trela 4 10%, yani huwezi kuweka mkataba wa Yanga kama ukumpa injinia hela yake. Ndio tunaambiwa tuige kwenye 10% kwa sababu kwanza hawana mfumo, pili hawana katiba. Utanisaidia kama wanayo, tutakwenda tu kitaalamu. Jambo la tatu ni timu ambayo mtu mmoja anaiongoza katika milengo miwili tofauti, yeye anaamua afanye kitu gani. Sasa huku kweli 10% ipo, Simba hakuna 10%, isipokuwa Simba hii unayoiona leo imesajiliwa na mwalimu aliyeondoka. Unapataje 10% timu iliyosajiliwa na mwalimu? Wachezaji Simba. Isipokuwa ni lazima uitengeneze hivi Simba ionekane kuwa dhaifu ili umnyanyue mtu mwingine. Mlemavu anapewa miguu ili afanane na mtu mwenye miguu. Yaani Yanga ni kama mlemavu, 80 katika hili mnayenisikiliza. Analazimishwa kupewa miguu afanane na mtu mwenye miguu. Tatizo la miguu bandia huwa inanoki, ndo shaka yangu. Tafika muda itanoki tu, ni swala la wakati. Shakespeare, mimi sifahamu vizuri Kiingereza, anasema time will tell. Muda huwa unasema. Basi tusubiri muda useme. Asante sana bwana.
Zimbwe